Bunge hoye!
Hoi.
Bunge hoye!
Hoi.
Kwa majina mimi naitwa Bonyo kwa chairman Bunge la Wananchi Nakuru County, na ninataka kuongea maneno ambayo yenye iko kwa serikali, vile nchi yenye inaendelea na vile mambo ambayo iko katika party yetu ambayo inaitwa ODM. Kwa hivyo nikianza na ODM, ninaanza ya kwamba ODM katika Nakuru hatujafanya uchaguzi. Uchaguzi haikuwa imefanywa. Kuna wakora walienda kwa mahoteli kufanya uchaguzi, wanaenda wanajaza makaratasi, wananchi wakiwa nje. Hakuna mtu ambaye alifanya uchaguzi katika Nakuru County. Kwa hivyo mambo ya uchaguzi ya ODM haikufanyika. Ninataka kuambia wenye walikuwa wamesimamia na hii wenye walikuwa katika hoteli ambayo kitu ile mlifanya hatuwezi kubali, na tunasikia mkirandaranda mkisikia ati Dr. Ogada sijui nini, ati mara Dr. Ogada ni wa KANU, mara sijui Dr. Ogada ni mtu wa Mwembe. Shame on you. Na tunawaambia wenye wanasema mambo kama hayo, wewe ukiwa unacheza siasa yako, wacha kucheza na jina ya Dr. Ogada. Dr. Ogada ni life member wa ODM kuanzia kitambo. Dr. Ogada amefanya kazi, amekimbia Senate mara mbili, ambayo akipewa ticket na ODM. We unatangatanga ukisema ati Dr. Ogada ako kwa KANU, alidefect lini? Kama sio wewe unaenda kwa mahoteli kutangatanga. ODM walikuwa na MCA 12, 9, 9. Na saa hii tuko na OMCA moja ambaye ni Naivasha, Mheshimiwa Palanga. Kuna ingine tena tulipata hapa juu pia, ilikuwa tu kwa bahati. Kama tungechangamuka tungepata Mheshimiwa Kajwang' ambayo ni Nakuru West. Kwa hivyo saa hii wewe ulikuwa kwa hiyo kiti ukijiita ati wewe ndio chairman, mbona huku deliver hizo viti? Saa hii hatuna hata sauti, na tukiendelea hivi lazima hii chama ibadilishe chairman. Hatuna chairman katika Nakuru County ya ODM, hatuna. Na juzi kuna vitu ambazo tulikuwa tumeziandika tu, Dr. Ogada aliandika na wengine akiwa pamoja na wananchi wale wenye walikuwa wanalalamika ya kwamba uchaguzi haikufanyika. Tafadhali watu wa headquarter muangalie hiyo mambo ya Nakuru County ya ODM kwa ujasiri kubwa sana, na msipoangalia mjue ya kwamba safari hii, jana tulipata MCA mbili, saa hii tutaenda bila MCA hata moja. Msipoangalia hiyo, mkijiweka kwa hao wakora ati wanawaambia sijui uchaguzi walifanya lini sijui nini. Tunataka transparency katika ODM. Ya pili, nashukuru sana Mheshimiwa Secretary wa ODM Edwin Sifuna, Senator wa Nairobi. Ninakushukuru kama chairman Bunge la Wananchi Nakuru County, kulingana na maoni ambayo ulitoa juzi. Sifuna, simama vile umesimama. Hatuwezi kunyamaza wengine wakianza kutaka kuharibia sisi chama. Juzi tunasikia Joe vile anaongea, tunasikia vile Junet anaongea.
Junet.
Junet anaongea na Junet ndiye ameletea sisi shida ya hii kushindwa kwa ODM. Sababu yeye alikuwa karibu na mzee sana. Akitembea wakipata pesa za agent nini, Junet ndiye alikuwa amekalia hizo vitu na hakuna kitu alireceive hata moja. Kwa hivyo Junet, kama we unataka kazi kwa Ruto, ukitaka kazi kwa Mheshimiwa Ruto, tafuta kazi kwa njia ingine, wacha kuchezea jina ya ODM. ODM ilianza kitambo na ni chama ambayo imekaa kuliko hata hiyo UDA. Nyinyi mnaongea, we unaongea kama mtu amesahau. Ukisema ati Kenya, ati Ruto anasema ati mambo Ruto alikuwa amepromise wananchi ati iko sawa sawa, iko sawa sawa, na Migori ndio iko shida kuliko hata mahali popote. Eh? Si wewe unakuwa mbunge wa Migori? Kwa nini Migori iko na shida, hata maji inapeleka watu huko, bado unaongea ati Ruto anafanya vizuri na hakuna hata vitu ambayo inapelekwa kusaidia watu. Umesahau.
Na ndugu yangu, pole sana kama unasahau na siku 2. Kwa hivyo tafadhali, Mheshimiwa Sifuna, kaa ngumu kama gumo, ndio chama chetu itaendelea. Ukikaa soft, chama chetu itachukuliwa. Kwa hivyo mimi sina maneno ingine. Ya tatu ambayo ninasema ni kwamba wanasiasa ambayo wanatembea hapa na pale, hapa na pale, msijaribu kuharibu jina ya Dr. Ogada. Dr. Ogada ni mkubwa yako katika chama, ye ni life member. Bunge anataka, atahitaji bunge Nakuru West. Kwa hivyo kama unacheza siasa yako, cheza siasa yako vizuri. Dr. Ogada hajatusi mtu na hawezi kuongea juu ya mtu. Kwa hivyo wewe ukiongea chini ya miti, ukiongea ati Dr. Ogada sijui ameenda KANU sijui nini, chunga, tutakufikia. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tuheshimiane kisiasa. Asanteni sana.